Ikiwa kuna watu wana fadhila baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, basi ni hawa wazee ambao kwamba wametuzaa, wakatulea, wakatutengezea, wakatujengea, wakatupa kila sampuli ya mazuri. Leo ikiwa sisi tunaweza kusimama kwa miguu yetu, fadhila inarudi kwao. Inakuwaje leo tusahau fadhila yao? Ikiwa sisi tutazisahau fadhila zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazisahau kabisa. Leo mzee akizungumza anakatwa. Leo mzee akitoa rai anaonekana shapiswa, mjinga, anaishi miaka ya zamani, mambo yake hayaendani na zama zetu. Si ndo hali ambayo kwamba tunaishi ndani yake? Tumesahau kuwa wao ndio sababu ya baraka kwetu. Tumesahau kuwa wao ndio sababu ya kuepushiwa sisi adhabu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam al-Bazzar katika musnadi yake na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-barakatu ma'a al-akabir, baraka iko pamoja na wakubwa, baraka iko pamoja na wazee. Ikiwa utowaheshimu wazee, hutowatanguliza, baraka hiyo utaipata kutoka wapi? Kwa hivyo huwa thamini, jua kuwa wao ndio sababu ya baraka katika maisha yako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia kuwa wao ni sababu ya sisi kuepushiwa adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi na makosa tunayoyafanya ni mingi, tunastahiki kuangamizwa, tunastahiki kuadhibiwa, lakini kuna sababu ambayo kwamba inasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutucheleweshea adhabu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Ya'la katika musnadi yake na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laula shuyukhun rukka wa atfalun rudda wa bahaimu rutta lasubba alaykumul adhaba sabba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau si hawa wazee ambao kwamba migongo imepinda kutokamana na umri ulivyosonga, wazee watu wazima wakubwa, na watoto ambao kwamba ni wachanga wenye kunyonya, na wanyama ambao kwamba mnaona wanazunguka wakila hayo manyasi. Asema lau si hawa, lasubba alaikumul adhaba sabba, mungemiminiwa adhabu. Kwa hivyo katika sababu ya sisi kutomiminiwa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa wazee ambao kwamba sisi hatuwathamini.